The hidden agenda katika hizo struggle zote, reason. Faith and reason. Hawa ni giants. Ni giants. Ni kwa sababu huwezi kuona wanapotifua tifua na kukabiliana. Lakini wewe sema hii ni the clash of the titans. Yaani ni wale miamba wawili wanaokaribiana. Na hiyo sio kule nje, kwa sababu watu wengi tunavyoona Anania, Mishaeli na Azaria, tunaona tu environment ya nje. Hauwezi ukakaribiana na hiyo kama ile ya ndani haijapata ufumbuzi. Kwa sababu tutakuja kuangalia huko baadaye, kwa sababu unapozungumzia temptation na trial zina tofauti ya maeneo yanayofanyia kazi. Sasa hawa wanapokabiliana nayo hapa, hii tunasema ni challenge. Challenge inatoka nje, ama trial ama test, lakini temptation inatoka ndani. Na hapo ndipo hawa vijana wasingeweza kuwa watulivu kiasi hiki, lakini imara kiasi hiki, kama hawajapata ufumbuzi wa imani na akili ama nia. Reason and faith. The good thing is this: faith and reason have a same source. God is the source of our faith and is the source of our reason. Kwenye faith tunajifunza tu kwamba katika Kristo tumepewa kuamini. Kuamini is a gift. Ndivyo anavyosema kwenye Philippians 1:29. Katika Kristo tumepewa kuamini. Kuna vitu vile amesema pale, to suffer and to believe. Kwa hiyo vyote ni given. Sisi ni recipients, tunapokea. Kwa hiyo imani sio kitu ambacho mtu anajitengenezea, anapokea. Mungu anasema chukua imani, halafu tunaipokea. Kwa hiyo imani inatoka kwake. Ndivyo Biblia inavyoeleza vile. Lakini reason nayo inatoka kwake. Kwa sababu ukisoma ile First John, ile sura ile ya 5 na ile aya ya 20, hebu soma pale. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 ile aya ya 20, anaeleza. Lakini pia tutaenda kwenye 2 Timothy chapter 2 and verse 7. Hebu soma pale uone kwamba reason nayo hutoka kwa Mungu. Akili ama nia, vyote vinatoka kwake. Hebu soma hiyo Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 ile aya ya 20.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 20, neno la Bwana linasema hivi: nasi twajua ya kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Nasema, soma vizuri sasa.
Asante. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Ndio. Ametupa nini ili kwamba
Akili tumjue.
tumjue yeye. Nataka ujue tu kwamba bado hiyo akili ya kumjua yeye ndiye anayetupatia. 2 Timothy chapter 2 and verse 7. Anatupatia akili. Kama anavyotupatia imani, ndivyo anatupatia akili. Hebu soma tena. Timotheo,
Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwamba maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
wa 7. Ndio. Bwana atakupa nini? Akili. Yanatumika hayo maneno ya Kiyunani mawili, yanatumika, unaona wametumia neno hili ama hili.
Yanamaanisha akili, understanding. Sawa na Waingereza wanatumia neno the mind, ama anatumia neno understanding. Unaona baadhi ya version ya tafsiri understanding or mind. Ndio maana kwenye ile Philippians 2:5 anasema let this mind be in you as it was in Jesus Christ. Let this mind, hebu akili nia, hebu muwe na akili hii. Lakini ametumia pale kwa Kiswahili nia. Kwa wakati mfano tu ametumia neno nia, nous kwa Kigiriki, nia. Lakini ni ile understanding, ametumia neno gnosko la Kigiriki. Kuna nous na kuna gnosko. Sasa hii yote kwamba ni knowledge, kwamba ni mind. Mungu anatoa. Kwa hivyo havipasi kupambana. Sasa Mungu hawezi kutupatia akili ili ipambane na imani. Lazima kuna kitu kiko tofauti mara fulani. Kwa hiyo mtu anaposhindwa kuruhusu faith penetrate kwenye hukumu za Mungu, sio kwamba akili niliyo nayo iko, kuna mahara kuna shida, kwa sababu akili na imani chanzo chake ni moja tu, ni Mungu. Ndio maana wote wanaotumia akili yao vizuri hawawezi kuja na sayansi inayopambana na faith, kwa sababu they have the same source. Hiyo nyingine yote wanaoitengeneza leo na kudhani ni akili, hiyo ndio Biblia inasema ni upumbavu. Kwa hiyo akasema hawa wanasayansi wanapotoka hawa, lakini njoo kwenye ulimwengu wa Kristo kwamba hata mimi na wewe tunapambana mno Mungu na hukumu za Mungu. Unaposoma Biblia unaona hukumu za Bwana, unapambana, unashindwa kuelewa, na kwa sababu haviji kwenye akili unasema no, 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 huyu Mungu hapana huyu. Ndio maana wengine wamekataa agano la kale, wanamuona Mungu wa agano la kale katili, Mungu anayelipa kisasi, Mungu anayefanya hiki na kile. Kwa hiyo wanajibanza, wanasema mimi ni Mungu wa agano jipya, Mungu aliyejaa neema, sio yule anayeonekana agano la kale akisema nenda uwe watu wa Kanani, uwa wa Amaleki, uwa mpaka na watoto, uwa mpaka na wanyama. What kind of God? Anasema hii agano la kale kweli ndio Mungu huyu. Alafu ukisoma Biblia anasema ndio yeye yule yule jana, leo na hata nini. But we struggle. Sisi Mungu huyo ambaye anaonekana analeta hukumu zake, huyo sio Mungu aliye rafiki kwetu. Huyo sio yeye. Sisi tunataka Mungu anayeokoa, Mungu anayekomboa, Mungu anayerehemu, Mungu anayesamehe. Na tuna zile aya za agano la kale anapotangaza jina lake. Lakini unapokwenda mpaka huku bado Biblia inasema kwamba Mungu aliokoa na Israeli ni Mungu aliyewaua. Kwenye Yuda 5. Maana ina sura moja peke yake. Hiyo hatutaki kusikia hiyo. Na ni hii Agano Jipya. Hebu soma hiyo. Soma Yuda 5. Napenda niwakumbushe japokuwa mmekwisha kujua hayo yote. Hebu soma msomaji.
Neno la Mungu linasema, tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri
Aha. Kwamba haya yote Bwana ambaye ni Mwokozi kutoka katika nchi ya Misri
aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
aliwaua wasioamini. Halafu mtu anasema unajua kama waamini basi Mungu ana rehema zake. Sema hey, hold a bit. God who saves is God who kills. Sisi tumejichagulia tu uelewa wa Mungu na tumejichagulia tukanyofoa attributes zake fulani. Zingine hizo baki nazo wewe kule. Sisi tuna Mungu wa namna hii. Hey. Umesahau unapozungumzia Yesu akija, dunia itachomwa moto. The same God atakayechoma ndugu zetu, choma marafiki zetu, choma majirani zetu, choma hata wazazi, choma hata kaka na dada ambao hawataamini, atachoma. Na wewe niwaambie kitu pekee, na sio kwamba utanungunika, Bwana umeua ndugu zangu. Hapana. Yaani wewe ukishaokolewa kule, Biblia inasema wewe utabaki kusema ni za haki na za kweli hukumu zako. If you don't believe, If you are struggling against God's judgment right now, you will not be on his side when he comes. Maana kama unaona Mungu anaenda kuondoa dhambi na kila chenye uasi na unasikitika kwa nini asingelifanya hivyo, maana yake hautakuwa upande wa Mungu. Maana watakao kuwa upande wa Mungu watasema ni za haki na za kweli, na tufurahie na kushangilie wokovu. So God who saves is God who kills. He saves who believes and he destroys those who. Kwa hiyo sio kitu cha kusema ni hivi na pale, lazima tujue sisi Mungu wetu yukoje. Kwa hiyo maana habari ya faith, we have faith, we are sure of our salvation. We don't have the other side. Kwa unapozungumza a call to stand firm in faith, hii ni swala la kufa na kupona when you touch this button of faith. Faith is not a feelings. Kwa sababu faith haijengwi na hormone secretions. Wala haishughuliki na habari ya kutoa machozi. That is not faith. Hiyo ni response of glandular system. Unaleta habari ya secretions za matezi. Kwa vile tu ziko attached na kwenye brain. Kama utafanya hivyo na ulete pia tezi dume, halafu useme that is faith. Hizo ni mambo ya response. Kulia na kucheka, hizo ni response tupu. Huwezi ukazungumzia. Ndio maana watu leo wakifurahi wanasema hiyo, kwa sababu Biblia inasema hata inaposema furaha ni furaha ya Bwana, sio furaha ya hela, sio furaha ya afya, sio furaha ya kupata ajira. Never. Joy of our Lord God Jesus Christ. Ndio anazozungumza. Ingieni katika furaha ya Bwana, sio furaha ya mchungaji wako wala furaha ya mwanatukasa, ni furaha ya Bwana. Yaani usipoifahamu hiyo utafurahia vitu vya ovyo. Ukasema tuna enjoy. We, Biblia anasema hivi, kutenda mapenzi yako ee Bwana ndiyo furaha yangu. If that kind of happiness comes from doing the Father's will, then you have a real happiness. Lakini nayumba kufanya mapenzi ya Bwana, halafu nasema ninafurahi, mshahara umeongezeka. Hiyo hata wapagani wana furaha. Sio? Sio. Kwa hiyo Biblia inapoeleza habari hii inazungumzia faith ni pattern ambayo ni very very sensitive, na ni rahisi watu kuifanya iwe tofauti, kwa sababu ni rahisi kuichanganya na hisia. Na mtu anakuambia amini tu, amini tu, unajua ukiamini inawezekana. Kwa hiyo unaamua kuitengeneza hiyo kuamini. Yaani amka kila siku unasema kila siku pata, amini, amini. Hiyo sio man made faith. It's a gift from God. Even reason also is a gift from God. So, reason, kwa nini Mungu ametupatia reason? Unaposoma kwenye ile, hii andika tu hizi aya, kwenye ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu afanyaye nini? Aamini, asipotee, bali apate uzima. Sasa ili ujue kwamba reasoning sio kitu kibaya, maana Mungu hawezi kutoa kitu ambacho ni kibaya. Angalia vile Biblia inavyoeleza jambo hili. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa. How do you harmonize the two? Faith and understanding. Yaani ukileta faith, there is salvation. You lack understanding, you get lost. So salvation is in a hang. Salvation ina hang kwenye vitu viwili, faith and reason. Kwa hiyo havipasi kabisa kucrash. Kwa sababu hiyo watu wangu wanaangamia kosa maarifa. Hiyo ni Hosea 4 mstari wa 6. Wanaangamia kosa maarifa.
Kwa hiyo ina maana mtu akikosa maarifa anapotea. Mtu akikosa imani anapotea. Ikiwa vyote vinapeleka kupata uzima wa milele na ukivikosa tunakosa uzima. Ndipo nikajua kwa nini Yesu alipokuwa anaomba ile sala yake ya mwisho hapa duniani usiku ule alipokamatwa Ijumaa, kwenye John 17 and verse 3 alisema, this is eternal life, that they may know you, the only true God. Sasa angalia, knowing God, ginosko, understanding him is to get eternal life. Hapa azungumzii swala la faith, ila anazungumzia habari ya knowledge. Kwa hiyo ndio maana kwa nini Hosea anasema you lack knowledge, you get lost. Na Yesu anaomba anasema kumjua Mungu is imperative. Why? Ndipo nikaelewa kwa nini Paulo anaandika kwa Romans 10:17 anasema faith chanzo chake ni kufanyaje? Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa angalia where they meet. Knowledge and faith. Kwa hiyo unaona kumbe imani, kama unazungumzia imani, inatokana na knowledge. Knowledge ina neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana mtu akisema anaamini halafu hana reference ya neno, asiseme hiyo ni imani, atafute jina jingine. Kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia, na kule kusikia huja kwa neno, na neno ndio linaleta understanding. Ndio maana Yesu alipokuwa anaomba kwenye John 17 verse 8 anasema, hebu soma eneo hilo, soma hapo John 17:8 uone anavyoeleza hapa. Haya, soma hapo John 17, Yohana 17 mstari ule wa 8.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Inasema, maneno ulionipa nimewapa wao,
nao wakayapokea,
wakayakubali.
wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako,
Walipopokea wakajua. Kwa hiyo kujua kwao ni neno la kwanza. La pili wakafanyaje msomaji?
wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako,
Kwamba wakajua nimetoka kwako. La pili
wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
wakaamini wewe ndio uliyenituma. Kwa hiyo unaona neno linaleta understanding and belief. Hii ndio inayotueleza ya kwamba reason, mind na faith havipaswi kucollide. Vyote vinazungumza kuhusu huyo mmoja. Ndio maana unaposoma ile Isaiah 1:18, njooni tusemezane, anasema Bwana. Kwenye Kiswahili unaweza ukaona ni maneno, but that is not. Katika lugha ya Kiebrania haitumii neno speaking. Inazungumzia reasoning. Bring your mind. Let's reason. Haisemi let's speak or let's talk. Reason. Don't use your lips, use your brain. Na kwenye Kiswahili tusemezane. Kwa hiyo nafikiri ni maneno ya kuzungumza, lakini yeye anataka I engage the mind. Put your mind on action. Kwa nini? Kwa sababu ndiye ametoa yeye mwenyewe. Na hiyo ndio unapoileta your mind katika action, anasema dhambi zako zinapokuwa namna gani zitakuwa hivi. Bring that mind. Usilete machozi. Usilete kicheko na kulia. Hasemi leta huzuni, never. Bring your mind. Why the mind? Kwa sababu the mind ina sifa moja pekee, ina weigh things, ina analyze things, ina bring things into balance.
Huyo aliyekuwa anatangaza hapa alisema na alikote kwenye Hebrews 11:1, imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, baina mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. And ile anamaanisha kwamba faith must carry evidence. Sasa unajiuliza, unapataje ushahidi wa imani? Anasema no, lazima uwe na evidence. Kwa nini? Kwa sababu reason is part. Ukikosa reasoning inakuwa mhemuko, inakuwa ujinga. Utachukua Biblia unaita hii ni travel document, uende uwanja wa ndege upeleke injili Uarabuni. When reasoning is missing. Na ndicho maana Paulo anasema kwenye 1 Corinthians ile 14:15, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili, nitaimba kwa roho na nitaimba kwa. Na ninyi ambao ni wanatukasa ambao Ibilisi anataka achomoe akili. But I feel good with this kind of music. Una play emotions. Bring the mind into your singing. If you are singing, mind is lacking. Oh. Paulo anasema unaimba ni kitu gani hicho? Uimbaji ambao hakuna akili. Hapo anasema hapo ninaimba huku napigwa jeki. Uimbaji usio na akili ni kopo. Ndio maana mwalimu wetu alikuwa anatucorrect hapa. Wewe unaimbishaje wakati unaimbisha kule? Sijui santuri muonekano, sijui mnato, sijui ni nini ile inaitwa ile. Watu wamerekodi na watu wanaoimba wako hapa. Alafu na watu wa Mungu nao wanaimba hawajashika mic, na wao wako hai hapa na mic ziko hapa. Lakini wamekomaa tu kuimba. Yaani ukikosa akili unafikiri mbingu haina teknolojia? Yaani malaika wako mbele za Mungu wamerekodi. Ay, ay, ay. Da. Pata kirusi cha mafua ya ndege, lakini sio hicho. Hicho ni kibaya hujawahi ona. Kibaya hata level. Kama hatuwezi kuimba at that level, maana yake why? Kwa nini? Oh, haitatoka vizuri, zitatoka sauti zinakuaruza. Wataendelea kuimprove watu wa Mungu kuliko kuwafanya kama vikatuni hapa. Ni sawa unaiko unasema mimi ni Mtanzania, kumbe nchi ishabadilishwa jina. Haitwi tena Tanzania. Yaani wao wanakuhoji kabisa, media iko live. Anasema wanatokea nchi gani? Nchi ya Tanzania. Kumbe ilishakabadilishwa jina. Anasema Tanzania inapatikana wapi? East Africa. Anasema huyu. So faith and reasoning. Ndio maana unaona kwenye Matthew 22 and 30 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako. Mtu hawezi kukwambia anakuletea mafuta ya upako when the mind is not there. Na anakuuzia eti ameyatoa Israeli. Israeli ndio wanapigana vita mpaka leo. Hii ingelikuwa imeshawasaidia wao. Mafuta ya upako uliyapata wapi wewe? Halafu anakuambia jina la Bwana Yesu ni ulinzi, wakati yeye ana bodyguard.
Anakuambia nikikuombea utapata mali, wakati yeye anasema kila sala leta 10,000. Sala inatofautiana, ukitoa milioni 1 sala inapanda kiwango. Kwa nini akili? Unapokosa akili, hypnotization ambayo inachomoa akili, unabaki na feelings and emotions and you call it faith. Hawa vijana hawezi wakasimama na hiyo akili mgando huo. Hiyo mgando hawezi wakasimama wale vijana. Kwa hivyo Biblia inachokieleza inaeleza no, faith and reason lazima ziende kwa pamoja. Kwa hiyo ikiwa reasoning na faith vina crash, kuna shida. So what is faith? Kwa kuwa hii aya tusome sasa tuone, tuombe kwanza. Mungu wetu, tufundishe hili neno mchana huu kwa dakika hizi chache. Imani ni nini? Kwa jina la Yesu, amina. Daniel 3:16 to 17. Tuione kwa sababu pale ndipo unaiona two branches of faith. Kwa mchana huu ni the first part of it. Jioni ndipo tutaingia ile 18. Leo tutasoma hii key text ama theme text 16 na 17. Hebu soma.
Katika kitabu cha Danieli 16, Danieli 3 na ule mstari wa 16, neno la Bwana linasema, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Nasema Shadrach Kamwambia hatuna haja. 17,
17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile iwakayo moto,
our God is able.
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Is able katika mambo mawili ulio ya raise. Kwenye tanuru, he is able to save us. Kwenye mkono wako, kwa maana authority, is also able. What is that kind of faith? Na ambayo nataka kusikiliza kwenye 17 anachomaanisha wa vijana ni nini anachozungumza. Faith in the Old Testament inafahamika kama kuona. Miongoni mwa mambo ambayo mchungaji alitufundisha hapa jana, akitaja neno nabii, kuna neno jingine la Kiebrania wanaita rahad. Raha ndio to see. Manabii walijulikana pia kama waonaji. Utaona 1 Samuel 9:9 na mengine mengi. Manabii unapoona sikia kwa Kiswahili muonaji, muonaji. Why? They were able to view things of this world in God's perspective. Kwa kuwa waliweza kuyaona mambo yote na kuyatafsiri katika uelewa wa Mungu. Wao wakiyaona hivyo wanayaona katika uelewa wa Mungu. Walijulikana waonaji. The seer kwa Kiingereza. Samuel alijulikana kama muonaji, na manabii wengine wengi wametajwa kwa jina hilo muonaji. Ukiangalia kwenye cross reference kwenye Biblia yako utaona waonaji, waonaji, manabii, muonaji, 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 muonaji. Kwa hiyo wakati fulani hawakuitwa nabii, lakini wakati fulani waliitwa waonaji. Kwa sababu hiyo wanaweza kuyaona mambo katika uelewa wa Mungu. Lakini hilo neno muonaji huyo ndio hilo neno rahad, na limewekwa wazi sana kwenye kitabu kile cha Mwanzo kwa uwazi mno, na wito wa Abrahamu.
Kwenye ile Mwanzo sura ya 22, sura ya 12, Ibrahimu alipoitwa kutoka Uru wa Kaldayo, ile aya ya kwanza inasema nami nitakuonyesha nchi. Ile neno nitakuonyesha ama nitakuonesha, neno rahar, sababu Hebrew verb ra'ar, I will make you see. Ra'ar, ambako kule kwenye Hebrews 11 anasema Ibrahimu alipoitwa alitoka asijue anakokwenda. Sasa angalia connection, he really went not knowing, lakini ataona. Sasa angalia hapa vile ginosko ama lile neno ambalo tuliangalia ambalo inamaanisha understanding, pale ambako inafika mahara reason inapisha faith to go ahead. Jioni tutakuja kuangalia when they, tuangalie hapo vizuri hapo jioni. Kwa hivyo akaenda asijue, na anaenda aoneshwe rahari. Watu wengi wanaposoma hiyo Genesis 12, wito wa Mungu kwa Abrahamu, wanaona ni wa kumpeleka nchi ya Canaan, but that was not the ultimate call. Pale alikuwa ndipo sasa ameset mguu wake kwenye shule. Yaani Canaan ilikuwa ni training site. Kule ambako Mungu alikuwa anampeleka ni kwenye juu ya mlima Moria. Na hiyo ni Mwanzo 22. Na Biblia inaeleza, hebu soma ile aya ya pili. Mwanzo 22 aya ya pili. Pale ndipo utaona kwa nini alimtoa Uru wa Kaldayo. Yaani hiyo miaka yote hiyo alikuwa anamfundisha, anamfundisha amfikishe pale. Mwanzo sura ile ya 22 na ile aya ya pili. Hebu soma.
Neno linasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko.
Nasema, kasema mchukue mwanao huyu wa pekee, ndio nchi ya Moria, kamtoe sadaka. Ile neno nchi ya Moria, Moria is a noun, ni nomino ambayo inatokana na verb raha. Kwa hiyo sasa mi mo, ikishaanza mi mo inabadilika kutoka verb inaenda kuwa noun. It's the same Hebrew root word ambayo ni rahari. Kwa hiyo Moria maana yake ni eneo la kuona. Kwa hiyo mwambia nataka nikupeleke kwenye nitakayokuonyesha, nataka nikufanye uone. Na sasa ameshapata mtoto ana miaka 20, sasa anampeleka juu ya mlima wa kuona. Rahari. Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Siku tatu njiani alipokaribia mlima Moria, mlima wa kuona. Ona alichosema hapa.
siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali
Rahari akaona.
pakali mbali.
Akaona Rahari, verb. Toka Moria ni nomino, mstari wa 4 ikabadilika ikawa ni verb. Akaona kwenye mlima wa kuona. Mstari wa 8, wakati anajibu swali la kijana wake, mwana-kondoo yuko wapi?
Mstari wa 8, Ibrahimu
This was the reply. Hebu soma.
8 nasema Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo
Akamwambiaje mwanae? Mungu atajipatia mwana-kondoo.
kwa hiyo sadaka mwanangu.
Neno wa atajipatia ni Kiswahili wameshifti. Ni neno lile lile rahari ambayo kianza God will provide. Kwa anazungumzia habari ya providence of God. Lakini neno rahari maana yake God will let us see. Kwa hiyo anasema atajipatia, lakini neno lake ni kwamba atatuwezesha kuona wana-kondoo. Anazungumza kitu ambacho kiko so deep, hata hajui itakuwaje, lakini anaenda. Ukienda ule mstari wa 13, sikiliza tena, wakati anataka kumchinja Isaka, malaika akaintervene. Ndipo sasa akamwambia Ibrahimu, ndio Ibrahimu akainua macho tena akaona.
Soma mstari wa 13.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Akaangalia. Hey, yuko nyuma yake. Akaona Aramu. Angalia vile inavyoenda, akaona. So God caused him to see. Aya 14, ona anachosema tena hapa.
Aya 14, Ibrahimu akapita mahali hapo, akapaita mahali hapo Yehova Yire.
Jehova Jire. Kama nani wanaposoma, wanaposikia katika mlima wa Bwana ita neno Jehova Yire. Hilo neno kwa sababu ya unajua Kiebrania cha ajabu, ukitani tu kitu fulani utamshi unabadilika. The same root word ambayo ina maana Rahari. Maana nasema Yehova Yire, maana yake mlima wa Yehova wa kuonekana. Sasa tafsiri inayosema katika mlima wa Bwana itapatikana. Ili uifahamu vizuri, ndio unaona Waebrania anasema hao wote wakafa hawajazipokea ahadi, ila waliziona tokea wakashangilia. So they saw a promise. Kwa hiyo kutoka Ur of Chaldees ilikuwa ni kumsaidia Ibrahimu aone anayekuja. Ndio unaona neno mzao anakuja, mzao anakuja. Ni akaona. Na Yesu anasema kwenye ile John 8 anazungumza kwenye ile 56 anasema Ibrahimu aliiona akafurahi. Anatumia neno akashangilia. Aliiona siku yangu akashangilia. The Mount of Moriah, Abraham saw the seed. Kwa hiyo ukizungumzia what is faith in Old Testament is when you see. Seeing what? Seeing God. So what is faith? Mchana huu wa leo, pale unapomuona Mungu, that is faith. Three Hebrew men hapa, wakati wanaona watu wote, wanaona jaziba ya Nebukadreza, wanaona tanuru inawaka moto, wao walichoona, walimuona Mungu. That's the difference. When you see God in your situation, acha ile ya kusema nimepona ndio unasema nimemuona Mungu. No, no, you see him while things are not good. Hicho ndicho alichokifanya vijana. Na ndio naona kwenye Hebrew 11:1 ni kuwa na hakika. Hakika ni kuwa na hakika nini? Kwenye mstari wa 6 wanasema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo. God exists. Kwa hiyo wakati wao hawaoni chochote, hawa vijana wanaona Mungu yu hai na anaishi. Kwa akamwambia, our God is able. We don't see your furnace. We don't see your wrath. We don't see your mighty soldiers. We see our God who is able. Na ndio maana Petro alizama kwa sababu alihamisha macho yake kwa Kristo. Alitembea mara mbili Petro. Ya kwanza, na anatembea kukiwa kuna dhoruba. Yesu amecommand come over. Akatoka kwenye mtumbwi, kanuni yote ya the law of rotation ikaseize. Ndio maana faith and reasoning, kuna mahali ambako inabidi reason irudi nyuma, halafu faith take over. Kwa hiyo alipotembea hakuna kilichopungua. Dhoruba ni kali, radi na ngurumo, mawimbi ni kama mlima, but is walking. Peter, Biblia inasema alipoona upepo, when he changed the focus, faith was no more because he saw the whirlwind.
The storm, the challenge, the problem, everything that we view. The danger is when we take our eyes away from God, we make God very small and we magnify the challenge. Sinking will be the fact. Faith sees God, views God, magnifies God, and all the rest will turn strangely dim. Hata kama unaumwa ugonjwa wowote, utakuwa mkubwa sana ugonjwa huo. Ukitoa macho yako kwa Kristo, ugonjwa utakuwa mlima Kilimanjaro. Lakini ugonjwa utakuwa kitu kidogo mno ikiwa macho yako yako kwake. Kama unamuona Elisha hawezi kutoka kitandani, maana yake ana maumivu. Biblia inasema aliugua ugonjwa uliomuua, tena sio kwa siku mbili, miezi mingi yuko kitandani. Lakini anapokuja yule mfalme kijana kwa ajili ya taifa la Yuda, bado anamwambia chukua upinde, weka na uta. Akanyosha mkono akashika, fungua dirisha, mshale wa Bwana kwa Washami wa kushinda. Ana pain, he is suffering, agonizing because of whatever, but his eyes. Watu unazungumzia migongo kila kona, na reba mjaingia, na kila mtu ameshajua una tatizo kwenye mgongo. Siku ukienda reba, yani unazungumza matatizo sana, baada ya kuzungumza Mungu wako ambaye ukiwa naye uko satisfied. Unazungumzia habari ya challenge ya mitihani siku ya Sabato. You don't talk about how God is big. Our God is able. We don't see the challenge doing the exam on Sabbath day. We see our God who is able. Tena utachukua muda upigie mchungaji yote simu because you see God, you are not seeing your pastor. Hiyo ndio faith. When you see God, that means you believe. Na ndio maana why you believe, you have the word, you have the evidence. God created the word. Alisema ikawa, aliamuru vikasimama. Ndiye sustainer, anayetunza vitu vyote. Ndiye akinyosha mkono hakuna naye. So you have the knowledge, you have the evidence. That's why you believe. That's why you trust. Because you have the knowledge. If we miss the knowledge, the word of God, our faith will be crippled. Kama hautasoma Biblia, utakuwa mkiwete. Yaani imani utakayokuwa nayo itakuwa ni feelings, not faith. Kwa sababu faith lazima itoke, it is written. Huwezi ukasimamia ukweli ambao hauna. Utasimamia hisia, unavyoona mambo, mimi nionavyo. No, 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 no. Ausemavyo Bwana. Thus says the Lord. Wasingeweza kukaa vile kama wasingelijua Mungu wao alifanya nini bahari ya Shamu, alifahamu alifanya nini mapigo kule Misri, alifanya nini. Walijua Mungu wao alichokifanya, alilisha watu wa Israeli miaka 40, hawaendi kwa jembe, ametunza miguu yao haivimbi, ametunza mavazi yao miaka 40, hakuna shopping, hakuna chochote. 40 good years. Gather this knowledge. Kama hutasoma, unaangalia tamthilia season after season, za Kihindi, za Kituruki, za Kibongo, za Kinigeria. Yaani wewe unayumbisha tu kama mlango kwenye bawaba. Hii ni season nyingine. Umekodoa macho namna hii kwenye vituko kama hivyo. My friend, you cannot stand. Hivyo havijawahi kulisha reason. Hivyo ni reason destroyers. Huwezi ukalisha reason na Simba na Yanga, Manchester na sijui na nani. Hey, utarisha takataka, utakuwa na crippled reasoning. Ndio maana unaji-identify mimi na Ronaldo, mimi na nani, pumbavu. Mwanaume mzima na suruali umevaa na unajisifia, angalau ungejisifia baba yako ambaye Mungu alimtumia kuleta uumbaji. Wewe unajisifia Ronaldo, hata shilingi moja hajawahi kupatia. Hii ni akili mbovu sana. Nisikize ndugu zangu vijana, ili wimbi linalokwenda huko, hata kama itasifiwa mipira na wachungaji na wazee wa kanisa na viongozi wa TUCASA, shun away.
Lolote la maana kule ni takataka. Uta weaken your reason. Huwezi ukasimama kukabiliana na siku hizo zenye challenge ukiwa mtazamaji wa michezo hizo na maigizo kama hayo, halafu useme our God is able. Oh, utaendelea kupambana na judgment of God, na God's solution, na even struggle with sin when we weaken our reason. Haya yote tunapambana nayo, Mwalimu Kaare, mpaka watu wanatetea hiyo michezo, hiyo miziki miovu, ni kwa sababu hawalishi reasoning yao na neno la Mungu. Basi wakwambia nini? Wanakuletea uzoefu, kwa sababu faith is not experience. Experience, that means is what you do. Faith is not what you do. Kwa sababu unaposema experience, kile ulichopitia, kile ulichoona, na imani haijengwi kwenye uzoefu. Your eyes towards God. Hii ndio sehemu ya kwanza. Turn your eyes upon Jesus. Hiyo ndio message. Then you have your faith. Hiyo ndio utakayosimama na utakuwa imara, kwa sababu katikati ya challenge macho yako yamejifunza kumwangalia yeye. Na ndio unaona haka ni ka Daudi kanachunga kondoo, kumbe maisha yake yote amejifunza kumuona yeye. Kwa hiyo hata ndani ya siku 40 Goliath anatukana majeshi ya Bwana, anatukana Bwana jina lake, tukana. Anapokuja ile siku ya 40 ilikuwa ndio mwisho wa matusi yake. Hapa amekuja mtu ambaye huwa haoni simba wala dubu, huwa anamuona Mungu. Akasema huyu mjinga mmemruhusu siku zote 40. Kwa nini? Maisha yake yote huwa anamuona Bwana. Usiamke na BBC wala Radio Deutsche Welle. Amka na Kristo. Na ndio huyo ukiwa kaburini atakapokuja, macho yako ya kwanza yatamuona yeye. Mungu atujalie kumuona yeye, na tutapata tafsiri sahihi ya vyote vinavyoendelea. Tutavitoa maishani mwetu kwa sababu yanamuona yeye. Ukimuona yeye unakuwa na uelewa. Reasoning ndio inao fortify hayo yote, inakupatia evidence in a way unaweza kufanya debate, a good debate, but from the word of God. Leo pia tutaenda kuomba to see God.